Naitwa Frank John Nyalusi, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana European Union na Bunge la Umoja wa Ulaya kwa kuwa sisi wa Tanzania tulikuwa kama tuko kwenye kisiwa. Watu wanauawa ovyo, watu wanatekwa ovyo, watu wanabambikiwa kesi ovyo, lakini hatukuwahi kuona wabunge wetu wa Tanzania wakiwazungumzia hao watu bungeni. Hadi pale tu European Union walivyoibua hii hoja na kuzungumza kwenye bunge la Umoja la Ulaya la watu ambao wanatupaga fedha Tanzania. Sisi kama chama, mimi kama Frank John Nyalusi, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu bunge la Ulaya limewafanya hata hawa wabunge sasa waamke, kwa sababu walikuwa wamelala usingizi. Yaani wao waliamini wanaouawa wanauawa wanyama. Mbona mtu akikemea haya mambo? Lakini kama haitoshi, nilikuwepo mahakama ya Kisutu tarehe 24. Nilishuhudia ukiukwaji wa kisheria na haki za kibinadamu. Yaani wanawake wanavuliwa nguo, wanabaki wanyama watupu, wanapigwa kila mahala. Nilishuhudia baba zangu, kaka zangu wakipigwa ovyo, wanavunjwa miguu, wanavunjwa mikono, wameenda kutupwa kwenye mapori na jeshi la polisi. Lakini sikuwahi kusikia serikali ya Tanzania ikizungumzia kuhusu hii, hata kulaani tu. Hawajawahi kulaani. Kwa hiyo Watanzania tumepata watu wa kutusemea, hawa watu wa bunge la Ulaya. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Lakini kuna propaganda sasa zimeanza. Badala wajikite kwenye yale yaliyozungumzwa, wameongeza neno propaganda kwamba mapenzi ya jinsia moja yaruhusiwe Tanzania. Mimi nimewasikiliza wale. Sijaona sema wakiongelea issue ya mapenzi ya jinsia moja. Ni upotoshaji tu. Lakini pia kingine, hii serikali inaongozwa na chama gani? Inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Wanaokwenda kukopa fedha kwa hayo masharti kama walionayo hao European Union, kama haya masharti wanao ni kina nani? Ni Chadema, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi? Watoke hadharani watuambie wanapopewa hizo fedha huwa wanaambiwa haya masharti, au ni leo tu wameamua kujichetua? Kwa hiyo wasipotoshe. Mimi nilichofurahi, bunge la Ulaya limezungumzia ishu ya sheria mbovu za uchaguzi, wamesema zifanyike reform. Wamezungumzia ishu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aachiwe bila masharti yoyote, kwa sababu yule sio muhaini, ambaye hata mimi Frank John Nyalusi, mimi sio mwanasheria, lakini najua Lissu sio muhaini. Wanatusemea sasa, wanasema ziheshimiwe haki za binadamu. Niwaulize hawa wabunge wa Tanzania, sijui wanaume ukiwa huna uwezo wa kuzalisha sio wana wahitaji. Sitaki kuamini kwamba wabunge wote wao wazalishi. Najua wana watoto. Lakini sitaki kuamini kwamba wabunge wa kike pia hawana watoto. Naamini wana watoto. Hivi ili ujue mtoto wako ameadhibiwa vibaya, unataka itumike mbinu gani? Kama nasema ile mbinu iliyotumika tarehe 24 ni sheria, ni haki. Unataka watumie njia gani ambayo wewe utaiona utaungana Chadema kwamba kwa haya waliyofanya wamevunja haki za binadamu? Huenda elimu tu ya wabunge wetu wa Tanzania hawa hawajaelewa wazungu walichokizungumzia. Wazungu wanazungumzia facts, sheria za human rights, haki za binadamu, haki ya mimi Frank John Nyalusi kukamatwa. Mimi sitaki kukamatwa na kuanza kupigwa. Unanipigaje kati hujanihukumu? Maana yake lile ni genge la kihuni, ni kuvunja sheria. Sasa mimi Nyalusi atakuja beba huko chini ya ulinzi, tuna arabi yako. Wewe unaitwa Frank John Nyalusi, ndio arabi yako hii hapa. Kesi yako imefunguliwa kituo fulani. Napelekwa kwenye kile kituo. Nikipelekwa kwenye kituo sipigwi. Kama ninakosa nipelekwe mahakamani. Sasa tuwaulize wabunge wa CCM. Mmefanya lini amendment ya sheria kwamba mtu akienda mahakamani anavunja sheria za nchi? Mmefanya lini amendment za sheria kuzuia watu wasiende mahakamani? Mmefanya amendment lini za sheria za kuruhusu polisi wao wanapiga watu wanavyotaka, wanazalisha watu wanavyotaka? Mmefanya lini hizo amendment? Na kwa nini leo muumie baada ya sisi wa Tanzania kusemewa na wabunge la Umoja la Ulaya baada ya kuona nyinyi mmekaa kimya? Msilewe mshahara.
Msilewe posho, nyinyi binadamu. Mungu anasema auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Sasa mambo haya ni aibu sana kuendelea kukemea bunge la Ulaya lililoamua kutusemea Watanzania tusiendelee kuuawa, lililotusemea Watanzania tusiendelee kutekwa ovyo, lililotusemea Watanzania tusiendelee kuvunjiwa sheria ovyo. Ni aibu kuendelea kuwajadilia watu. Cha msingi ni waombe Watanzania na viongozi wa dini tuendelee kuliombea taifa letu. Taifa letu kwa sasa unaweza ukasema lina laana, kwa sababu haiwezekani yakafanyika mambo ya ovyo kama haya. Huoni mbunge akikemea, huoni serikali ikikemea. Amejitokeza. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Jaji Mkuu mstaafu. Wako viongozi ambao wamenikosha wawili, anaitwa Judge Sinde Warioba, anashauri vizuri mpaka unasema jamani, kwani design ya viongozi kama hawa walipotea? Lakini ametokea kiongozi anaitwa Butiku. Yeah. Butiku ameshauri vizuri. Lakini ametokea mtu anaitwa Profesa Tibaijuka, anashauri vizuri. Jamani, Tanzania tunakokwenda sio salama. Kwa nini mtu akiwa anakosoa anauawa? Kwa nini mtu akiwa anakosoa anatekwa? Alafu mnasema mjue ametekwa na watu gani? Sasa tunaomba viongozi, msiwaachie viongozi wa dini peke yake kukemea haya mambo. Badala yake tuungane kukemea haya mambo, kwa sababu hakuna mtu yuko salama.